Bwana Yesu asifiwe. Amen. Niliyoko mbele yako naitwa Mchungaji Fanuel Richard. Ni mchungaji wa kanisa la EAGT, niko kanda ya Magharibi, lakini jimbo la Tabora Mashariki. Namtumikia Mungu katika kanisa la EAGT pale Ziba, lakini pia ni katibu wa kurugenzi ya uimbaji sifa na kuabudu, kwenye mabano tunaita KUSKI. Amen. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kusimama mbele yako kama unavyoniona, na Bwana akubariki sana ikiwa na amani na furaha tele. Kurugenzi ya sifa na kuabudu ni moja ya kurugenzi kati ya kurugenzi ambazo ziko ndani ya kanisa la EAGT. Ilianzishwa na waasisi wetu ambao ni nawakumbuka kwa majina, wapo kina Mzee Kung'unde, Bernard Kung'unde, lakini wapo pia kina Samson Chipanjiro, lakini pia wapo kina Mwakiteka ambao bado yuko hai, lakini wengine wametangulia mbele ya haki. Lengo la kurugenzi hii kuanzishwa ni kuwaleta pamoja waimbaji wa kanisa la EAGT na kuwapa maadili ya kiroho, kwa sababu katika nyakati tulizonazo waimbaji wengi maadili yao yameporomoka sana. Kwa hiyo lengo la kurugenzi hii ilianzishwa kwanza kuwaleta waimbaji pamoja na kisha kuwafundisha mambo ya msingi, ikiwepo mziki, ikiwepo namna ya kuimba, ikiwepo namna ambavyo wanapaswa kutembea, ikiwepo namna ya kuvaa mavazi kama waimbaji wanaosimama au wanaohudumu pamoja na mtumishi wa Mungu kwenye madhabahu mbalimbali kwenye makanisa yao. Sifa, kurugenzi ya sifa na kuabudu hailengi wanakwaya tu, na ndio maana inaitwa kurugenzi ya uimbaji sifa na kuabudu, haijaitwa kurugenzi ya kwaya. Unaona, inaitwa kurugenzi ya sifa na kuabudu, na maana yake ndani yake imebeba waimbaji wote. Ndani mwake kuna praise au sifa na kuabudu, lakini pia kuna wanakwaya, lakini pia kuna waimbaji binafsi ambao wako ndani ya kanisa la EAGT. Kurugenzi hii inawalenga hao wote. Ujumbe ambao tunatamani kuwafikisha kwa waimbaji kwa ujumla, jumbe ziko nyingi sana. Kurugenzi hii mimi toka nimeingia sasa na miaka tuseme mwaka wa 4, tunao malengo mahususi sana ambayo tunataka tuyafike, ambayo hapa ni kama mwanzo tu, kuna mahali tunataka tufike. Kurugenzi hii ni kubwa na tumebeba maono makubwa sana, lakini mwanzo wake ni kukusanyika kama hivi ili tuweze kufikia yale maono tulionayo. Kongamano hili lina tofauti kidogo na makongamano mengine ambayo amekwisha kupita, kwa sababu kongamano hili la kitaifa limechukua kanda zisizopungua 5, japo zilipaswa kuwa 6 pamoja na Zanzibar. Lakini Zanzibar kule bado uhamasishaji bado hujakaa vizuri, lakini kongamano hili linajumuisha kanda 5, ikiwepo kanda ya kusini yani Lindi na Mtwara, ikiwepo Dar es Salaam yani Dar yenyewe pamoja na Pwani, ikiwepo kanda ya Morogoro, kanda ya kaskazini yani Arusha na kanda ya kati. Kwa hiyo tumegawa, mwaka huu tuligawa makongamano haya katika zone 3 ambazo zone zingine zote tumeshazifanya. Tulianza na Mbeya, lakini tukaenda tukafanya kule Mbeya zilikusanyika kanda zisizopungua 4. Kanda ya nyanda za juu kusini mashariki, kanda ya nyanda za juu kusini kati, na kanda ya nyanda za juu kusini, kanda ya Ruvuma na kanda ya Ziwa Rukwa. Kwa hiyo tulikutana pale Kibondo Nyasi. Tunamshukuru Mungu, tulimwona Mungu kwenye kongamano hilo. Lakini pia baada ya pale tukatoka pale tukaelekea Tabora, ambapo tulikuwa na kongamano kubwa lilifanyika pale Igunga. Kwa kweli hili lilikuwa ni kongamano la mfano, tumemuona Mungu. Na sasa tuko hapa Dodoma, tulikuwa tumekusanya hizo kanda 5. Tumekusanya kanda 5. Kwa hiyo ndio maana utofauti wake huko pale tuko sababu hatujakusanya sehemu moja.
Na lengo kubwa ya kuyagawa hivi ni kwamba tunahitaji kuwafikia waimbaji. Dini ya EAGT ni dini kubwa, ni dini kubwa, ina makanisa mengi. Fikiria hata kama wewe mwenyewe mpenzi mtazamaji, kanisa la EAGT na makanisa yasiyopungua 7,000. Kwa hiyo tungesema tuyakusanye sehemu moja, hatuna sehemu ya kuwaweka hao watu. Ndio maana tuliona tuweke zoni ambazo zitatusaidia namna ya kuwahudumia waimbaji. Kwa mfano mpaka sasa mimi kama katibu mtendaji kwa haya tu makongamano matatu ambayo tumeyafanya kwenye zoni hizo tatu, tumekusanya zaidi ya kwaya zaidi ya zinakimbilia 200. Sasa tuliziweka wapi? Kwa hiyo ndio lengo kamili ya kuweka makongamano haya, ili tuweze kuwafikia waimbaji kiurahisi. Amen. Kwa wale waimbaji na kwa wanakwaya ambao bado hawajawa na uzito, hawajaona uzito wa huduma hii, wasogee wajifunze, kwa sababu wakisikia kuna kongamano la Kuski, mimi nawashauri kuanzia wachungaji wa mahali pamoja kwamba wajaribu kuachia kwaya zao, wahudhurie makongamano hayo, waanze kujifunza. Yapo mambo ambayo mchungaji hawezi kuyasema mchungaji mahali pamoja, lakini akija huku sisi kama wakurugenzi tuliopewa dhamana na viongozi ama na dini ya EAGT tunaweza kusema. Kwa hiyo mchungaji, unapowazuia wanakwaya wako wakakaa tu nyumbani, uelewe wazi kwamba kuna mambo ambayo wewe huwezi kuyasema, lakini sisi tuna nafasi kuyasema kwa sababu tumepewa dhamana na dini. Kwa hiyo ninawashauri sana, na hata waimbaji, njoo jifunze. Unapohudhuria kwenye kongamano utakutana na wapiga muziki na waimbaji wenzako. Unaona, utakutana na waimbaji wenzako, utaona namna wanavyoimba. Utakutana na wapiga muziki wenzako, utaona wanavyopiga muziki. Utakutana na praise wenzako, unaona wanavyojifunza ama namna wanavyoabudisha. Kwa hiyo utakusanya vitu vingi. Mwimbaji yote anayedhani amekwisha kufika bado hajafika. Somo la muziki ni somo pana, ni kama bahari. Kwa hiyo ninatamani sana, nafikisha tu ujumbe kwenu kwamba hebu ukisikia kuna kongamano, hakika nakusihi usikose. Tunajifunza elimu, elimu ziko nyingi. Kuna elimu rasmi na elimu sio rasmi. Kuna elimu ya kukaa darasani na elimu ya kujifunza kwa kutazama na kuona wenzako wanachofanya. Kwa hiyo kama mtu hahudhurii makongamano haya ambaye hajawahi kuhudhuria kabisa, kwa kweli ana hasara kubwa, hawezi kuona umuhimu wake. Lakini namshauri tu, ushauri wangu huu ni ushauri wa bure. Kama wewe ni mwanamuziki ama mpiga muziki, kama wewe ni mwimbaji, hiyo mwimbaji binafsi ama praise, ni vizuri sana kusogea. Ukisikia kuna kongamano ya namna hii, hebu mimi nakushauri kwa kweli, sogea, utajifunza, utaondoka na kitu, hautarudi kama ulivyokuja. Utapata vitu vingi vitakavyokusaidia kwenye swala la muziki ama kwenye swala la uimbaji. Amen.